Good evening, good afternoon. How is your Monday? I hope it is you are doing good. My name is Wambui Nyokabi and welcome to another exciting episode of the Cube Show. Remember, here we come to solve life equation. We come to deal with matters that is affecting us day in, day out. And today I want us to focus with this exciting topic of setting boundaries, say no, and prioritizing your well-being. And because that I can't be able to do that alone, that's why I have four guests in our studio. Remember, you can talk to us through our social media platforms: Facebook, It KINGS TV, YouTube, KINGS FRATERNITY, YouTube, TikTok, Kings TV underscore 13, and welcome so much our viewers to this episode. Nimewambia tuko na guest hapo hivi and I can see the gender is equal. Two girls, two ladies. Like two men, two gents and two ladies. Naona tu ni mmoja tu mgeni mwenye hakukuwa kwa hiyo episode ingine, and I think today you will start introducing yourself.
All right. Thank you very much.
Tunaona ni mwana Chelsea.
My name is Davis Maina. I love God. I'm a hustler and I thank God for being here. Yeah.
Thank you so much, Davis. Aha, tutarudi wapi?
My name is Pius Kariuki, I'm media personnel. I'm glad to be here.
Oh, thank you so much, media personnel. Nimeona kuna mtu amechagua colour ya watu wenye wanapenda wanafunganga turban, and I think she is the one mwenye ataanzia kuintroduce yourself. Use camera number 3.
Wanatumia nini? Wanapenda kutumia nini?
Nini those wenye huwa wanafunga turban wanapenda hiyo colour yenye uko nayo.
Oh, wow.
Purple.
Sikuwa nimejua.
You should have one.
I should, si ndio? Anyway, my name is Furdosa Nyaboke. I am an accountant. Why you laughing? Okay, my name is Furdosa Nyaboke, an accountant, a mother of two, and I'm so glad to be here. To be here, yeah.
Thank you so much, Fardosa.
Thank you so much. My name is Cynthia Nyambura. Yeah, I'm a journalist by profession in one of the popular radio station. Thank you so much for inviting me.
You are welcome so much, guys. And today I've mentioned three sentences. It's about setting boundaries, saying no, and prioritizing your own well-being. I think we will start with the media personnel, Pius. What do you understand by the term setting boundaries?
Mine is just short. Align what you want in your space. Yeah. You allow what you want in your space. Isipite zaidi ya what you want. Yeah.
What about you, Fardosa?
So for me, setting boundaries ni ile tu like putting a limit to everything that you do. It's all about limiting yourself in everything that you do, whatever, wherever you're going. It's all about limits. Yeah.
What about you?
I would say it's a setting, and I just echo their word, but I say it's setting consequences.
Consequences and boundaries.
Yeah, boundaries. Like ukiset boundaries, unajuanga ikipita kwa hii boundary kuna consequences. So you set the boundaries, and by setting the boundaries, you set your consequences.
What about you, Davis?
Mi nitasema hiyo setting boundaries ni kuweka mipaka. Kuna place haufai kupita na kuna place pia yani hiyo mipaka ni we kuna line huwezi pita na kuna line huwezi pitiwa na mtu, unacheki?
Ehe, I think we will start with you, Bado. How can we set our boundaries?
Kuset boundaries ni wewe mwenyewe unajiwekea limit zako, unasema hii nayo nikisema hakuna kupita hapa, haitapita. Sasa italingana na mindset ya kwako, unacheki?
And what is that thing zenye unasema hii kitu sitafanya na sitapita hapa?
Sorry?
Ni vitu gani zenye we unasemanga siwezi pita hapa hivi, uju unasema huwezi pita, kuna mipaka zenye huwezi pita. What are some of the things?
Ni mingi. Kwanza mi nasemanga siwezi rudi kwa shetani, unaona? But just mentioning a few, ni mingi, lakini hiyo yenye moja nimetaja.
Ehe. What about you, Cynthia? How can we set our boundaries and how ni wewe umeset zipi na ni gani vitu zenye ni vitu gani ulisemanga sitawahi fanya na hizi nitafanya?
Like if you set those boundaries first, kama ni kwa watu, you have to communicate to them. That's the first thing, because huwezi sema ati nimeset boundary na huyu mwingine ajui, afu tena akipita afu na.
Kuwa na shida. So you just have to communicate.
Mhm.
If you do this, then utapata hii kutoka kwangu, ama you will expect me to behave in this way.
Mhm. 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 Mhm.
Like venye tu ni my manani Davis amesema, kurudi nao kwa shetani hatuwezi.
Mhm.
You just set your own boundaries.
Mhm.
Hiyo ni kitu moja yenye nilisema sitaifanya.
Mhm. Mhm. Na kitu ingine?
Kitu ingine, sitaitusi wazazi.
Mhm.
Like nimeset your boundaries. Unajua tena ukiset boundaries inakujanga na respect for each other ama respect kwako.
Mhm. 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 Mhm.
Like unasema mi sitaitusi mzazi.
Mhm.
Why?
Mhm.
If I set this, then unaona nikipita hiyo boundary ya kutusi mzazi naweza shikwa na kitusi yani.
Mhm.
Yani naweza shikwa na kitusi and then na bado unaonyeshanga respect kwa wazazi.
Mhm. Mhm.
Yani kitu ingine yenye nilisema sitaifanya.
Mhm.
I respect my parent and I'll never abuse them.
Mhm. What about you, Pius? How can we set these boundaries?
Okay, number one, setting boundaries begins with you yourself.
Mhm. Mhm.
What do I mean?
Mhm.
You discipline yourself.
Mhm.
You know this is right, this is wrong. You know when you go to this side, what are the consequences?
Mhm.
When you do these positive things, they have their own consequences. So it is just a matter of disciplining yourself.
Mhm. Mhm.
Yeah, na mimi vitu zenye nilieka boundary is drugs, alcohol, bhang, and so on and all that.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Na uko sure siku zote imesema Mr. Sikunywa pombe?
No. It's just kujidiscipline too, because as young people you'll meet many people drinking alcohol, they are doing bhang and all that.
Ehe. Mhm. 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 Mhm.
But when you discipline yourself, hata akikuja akae na wewe hapo na anakunywa, you will discipline yourself and you won't engage into such things.
Mhm. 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 Aha. What about you, Fardosa?
Like the boundaries zenye nimeset.
Mhm.
Okay, for me, siwezi rudia ex.
Mhm.
Hiyo ni first boundary. Ex ni ex.
Mhm.
Eh? Tukiachana tumeachana.
Mhm.
So hiyo ni first.
Mhm.
Second ni kudisrespect mtu mwenye like namvalue in my life.
Mhm. Mhm.
Third ni kuhave nini toxic friends wenye at least wanaweza ni lead to a bad place.
Mhm. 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 Mhm.
Na ya mwisho ni kuuse my body to get money.
Mhm. Mhm.
I'll never do that.
Mhm. Okay.
Yeah.
Tutaanza tu na wewe. How can we help others kuambia, how can we communicate venye others watajua mimi nikiwa Wambui siwezi kunywa alcohol, mimi nikiwa Wambui kuna vitu siwezi fanya. How can we help other so that they can know hii na hii Christine cannot do this?
The fact that oh, hutaki, unajua inatoka tu from inside.
Mhm. Mhm.
Wewe hautaki first of all.
Mhm.
Then you make it an act in action.
Mhm.
Like ukishasema mi sitaki kunywa pombe, then you have a friend mwenye anakunywa pombe, atakuletea pombe, atakwambia niaje beshte yangu, hebu onja usikie venye mtu anasikianga tamu.
Mhm. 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 Mhm.
Then you have to say no without feeling any guilty.
Mhm.
Mwambie tu, but unajua tunaambiwanga kuset boundaries, you don't have to be harsh.
Mhm. Mhm.
Hufai kuambia mtu, oh, mi sitaki hizo, like unamwongelesha hadi anatoka hapo akiwa na any envy inside him or her.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu ni rafiki yako, you have to talk, like you have to communicate clearly.
Mhm.
Unaweza tu mwambia, I appreciate wewe kuniletea hii pombe, lakini for now I'm not in a position to take anything like that.
Mhm. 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 What about you, Davis? The same same question yenye nimeuliza Beatrice.
Number one, you must be disciplined.
Mhm. Mhm.
Lazima ukue, ukiset boundaries zako, lazima pia we mwenyewe ukue na discipline ya kwako we mwenyewe unajua, yes, hadi nikienda kwa marafiki, siwezi fanya hivi na hivi.
Mhm. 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 Mhm.
Na kuokoka, it's a very good thing because the moment nimeenda place kwa sherehe nikasema nimeokoka, watu hadi hawatashinda hapo wakini force kukunywa hizo mapombe manini.
Mhm. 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 Mhm.
So discipline number one, it's very important.
Mhm.
Na ukikuwa na discipline yako wewe mwenyewe, itakuwa hadi very easy kwa hao mabeshte wako kuunderstand that we hutaki na hutaki na hupendangi kufanyiwa hivi na hupendangi kufanya hivi.
Mhm. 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 Mhm.
So I think discipline is the key.
Mhm. What about you, Pius? Mhm.
First of all, to tell my friend, not that kuokoka, it will tell you that utaheshimiwa usifanye hii na hii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Actually, many people wenye wameokoka, they are into those things to hide themselves.
Mhm. Mhm. Mhm.
So here the key role is to know who you are, what is your purpose in life.
Mhm. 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 Mhm.
Like for me, I have a friend ana work na NGO.
Mhm. Mhm.
Wamepewa allowance ya pombe, and you know per month is like 60,000 to 100,000.
Mhm. Mhm.
Na hiyo ni allowance tu ya pombe.
Mhm.
So you will sit with this person anakunywa, but you are not drinking.
Mhm.
Why? Because you know when you do that, it's wrong. It has its consequences. So it's just start with you yourself. Unajiambia, and then there is that inner feeling that inakwambia ukienda hapa utapotea. Yeah.
What about you, Cynthia?
Me, I would say I just echo the word. Alafu niongezee niseme, like for example, unajua sisi sana sana, like sisi maGen Z sana sana tunapotea either like unapata mtu amekuja akaambiwa aingie into prostitution, of which ata gain money, ama akuwe pale hivyo na mbabas mwenye atakuwa na cater for everything, ama unapata tu ni mambo na drugs. First thing, huwezi niambia umeset boundaries and yet yes, unaweza kuwa na mabeshte wenye wako hivyo, but you advise them not to do that, but huwezi kuwa na mabeshte wenye every time wanakuambia only the positive thing about what they are saying. Ati kama ni pombe, yes, unasema ati hey, mi sipendangi pombe, but mabeshte unatembea nao ni walevi na hakuna kitu wanaonanga about the negative about the drugs ama the prostitution ama wababas, vitu kama hizo.
Ehe. You talked about yeah, kuheshimu wazazi ndio usipate kitusi. That's the exact word that you said. Are we misinterpreting setting the boundaries and vitu zenye tunafaa kufanya? Are we misinterpreting them? Juu umesema wewe respecting a parent ni kitu yenye unafaa kufanya.
Ni kitu unafaa kufanya.
And then hapa hivi we are talking about setting boundaries. Umesema wewe vitu zenye umesema nitarudi kuheshimu tu wazazi. Are we misinterpreting it?
No, we are not misinterpreting. I have vitu mingi nimewekea boundaries, but sana sana kwa wazazi, because unafaa kujua you and the parent mko na ile difference. Huyu ni mtu tunaambiwanga mzazi wako is your second god. Unaweza tusi Mungu, unaweza muongelesha vibaya. You find so many Gen Zs wanako pale, they talk anyhow to their mom, they talk yani hakuna kitu hawezi ambia baba mzazi. That's why I was bringing that point.
Oh, what about you, Pius?
Mm-hmm.
About that, are we misinterpreting venye Cynthia amesema?
Mm-hmm.
She said about kuheshimu wazazi na setting boundaries.
Respecting. Mm-hmm. Mm-hmm.
I know kuheshimu wazazi, it is a mandatory thing. You are supposed to do that.
Mm-hmm.
Yenye si ya kuset boundaries. Before you set boundaries, you have to respect your mom, your father. Are we misinterpreting this setting boundaries and vitu zenye tunafaa kufanya?
First of all, it is a mandatory, but there are those people who don't do so. Number one, you will find that Gen Z who is into drugs, that Gen Z who is nini, kuna kwanga na kwa nyumba kukosangi actually ule mtu murui, lazima ataongelesha baba vibaya, ataongelesha mama, and that's why you find nowadays even a son can kill a father because of a land. Why? Juu ukisema it is a mandatory, ni kitu itakuwa ni kawaida, but when that person set boundary, aseme, "Hey, mi naheshimu mzazi," it will be a habit and a behavior for him or her to respect the parents.
What about you?
It's just the same though it is ni kitu tunafaa juu hao ndo wametuzaa, unajua bila wao hatungeweza kuwa, so it is our duty kuwa respect. But unajua since most of the students, not students, most of the the children, they don't understand that having that boundary with your parents.
Yeah, youth.
Unajua kuna wengine tu wanakuanga tu careless, they talk carelessly. Mzazi akikutuma, they're not always there to respond quickly. Kama mzazi akimwambia, "I need this from you," they know you're capable, but our like wanaonanga, "Huyu mzazi amenipea mizigo, hizi vitu anafaa kuwa naomba bwanake ama bibi yake, mbona mimi ananiomba?" So you need to put these boundaries in an extent that when your parent need you, unafaa kuwa tu always there to what they need from you.
What about you, Davis?
Yeah,
Tukimalizia kwa hiyo question.
Kurespect hiyo ya wazazi, kurespect wazazi and setting boundaries. Let me say to some people it might be setting boundaries because kama vile Prince alikuwa amesema, some young people are into drugs, so wanapata wanatusi wazazi, but at the same time they can set the boundaries, waseme hadi nikivuta hii bangi yangu siwezi enda kutusi mzazi, you see. So hapo ameset boundaries, but at the same time it's a mandatory thing, mzazi lazima arespectiwe.
Thank you so much. Tukiwa tu kwako, saying no ni kitu ngumu sana kwa some of the people.
Yeah.
Na tutarudi kwa hiyo question. Saying no ni kitu ngumu kusema kwa some people. Wewe kuna kitu ushaiambiwa tufanye, ukashindwa venye utasema hii kitu sifanyangi. We will come back to you. Thank you so much, our viewers, for continuing for to continue joining us here at KINGS TV, especially at the Cube Show. We will take our first commercial break. We will be right back.
Petans Technical College is a technical college that trains hands-on skills in courses such as hotel and catering, making you an expert in 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, where we train with modern vehicles. We offer training in electrical installation and plumbing, as well as CCTV camera installation. Travel the world through our certified assistant caregiver course. Enroll with us today on our Facebook page or visit us at Kiambu, Petans Plaza, and in all our branches. Call us today on 0707 490 390.
Thank you so much, our viewers. We are right back. Remember, in our studio, we have Fardosa, we have Pius, we have Cynthia, and also we have Davis. And welcome so much, guys. Remember, you can talk to us through our social media platforms: Facebook, it's KINGS TV; YouTube, it's KINGS FRATERNITY; TikTok, KINGS TV_13. Tutakuwa tukiuliza maswali zenyu, tuandikie hapo hivyo swali yenye uko nayo, mnataka niulize guest nini. Thank you so much, guys, and welcome back. Tulikuwa kwako Bwana Davis hapo hivyo kwa say no.
Yeah.
Ni kitu gani ulishindwa kusema say no hadi ukafanyanga and you are not supposed to do it?
Well, years back,
Mhm.
I was into drugs sana and ni ile nesa anakuja anakuambia, you see, anakuja anakuambia tuende tufanye hivi and ilikuwa ngumu kureject.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajipata umeenda amekushikia mzinga.
Mhm. Especially if you don't have money.
Sasa kwanza hiyo ndo sikuwa na pesa, anakuja saa yenye sina pesa.
Mhm.
Alikuwa anakuja ile matime sina pesa.
Mhm.
Anakuja pale anachafua meza na thao 4 na saa hiyo hamjakula. Alafu anakubuyia chapo ya mbao. You see, it was hard to reject tena, ilikuwa ishaniingia.
Uh-huh. Mhm.
Nilikuwa nakunywa mbaya sana. So nilikuwa nashindwa kusema no sana.
Mhm. Mhm.
Because naona huyu tena nikimpoteza na venye ananispoil, anachafua meza, itaenda mbaya juu mi sina pesa, unaona?
Uh-huh. Mhm.
Yeah.
Mhm. What did that help you? Ilikusaidia kiaje?
Kuongea ukweli hakuna usaidizi iko hapo.
Ah, unajua there is something hata even though you have done a negative thing, kuna kitu unawezanga kulearn through that negative thing. What did you learn from that?
Enyewe kusoma lazima.
Mhm.
Juu hiyo pombe ilifanya tu sijui Mungu naye ni mtu, ni bazenga, lakini alileta tu kiugonjwa hivi, nikaenda nikaambiwa hii pombe wewe nayo muachane.
Mhm. Ehe. Ehe.
So you see ilinisaidia tu bado, because ilikuwa inaleta ugonjwa and I thank God because sasa hiyo ugonjwa inaisha.
Mhm. Mhm.
Yeah.
What about you, Pius?
Mm-hmm.
Ni kitu gani hukuwahi taka kufanya and it was hapo hivyo kwa boundaries ulikuwa umezilist hapo chini, this thing I won't do, but ukajipata in a situation that ukaifanya?
Okay, mi si ati sikutaka kufanya, it's way other round.
Mhm. Mhm.
I remember in form, nikimaliza form 4, I wanted to do journalism.
Mhm.
Unaona ni kitu nataka kufanya, but again watu wanakudiscourage, they're telling you when you do this it doesn't have market, it's hard to get a job.
Mhm. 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 Mhm.
Unasikia sauti mob sana, sauti nyingi sana, and it took me one year before ni join college.
Mhm. Mhm. Mhm.
Why? Why nilikaa one year? Because I wanted to listen to myself.
Mhm.
It reached at a point ningesema no, I do juu niliitwa to do food and beverage.
Mhm.
You can imagine. I was to go and do food and beverage. So you see, I didn't say no.
Mhm.
Nilishikilia na ule msimamo.
But you were almost.
Yeah, I was almost.
Mhm.
So unaona nilishikilia na ule msimamo wa kutokataa with the career, and it has helped me because now I'm learning and I'm, yeah.
Mhm. Uh-huh. Mhm. What made you kusema mimi sitaenda kufanya hiyo food and beverage yenye wananiambia nifanye, I'll do journalism?
Mm-hmm. Mm.
Nini hiyo ili kumotivate?
It's because, let me just say, it's a talent since class 6 or since I was in primary.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni kitu tu iko ndani.
Mhm. You know there are some people wenye wako na hiyo talent and they are much talented kufanya hivyo.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
That's why I'm asking, ni nini hiyo ilikumotivate ikakwambia, "Pius, I won't do food and beverages, nitafanya journalism"?
Mm-hmm.
Ni nini hiyo ilituma ufanye rather than talent?
Hey. Mm-hmm.
Mhm.
Okay, ni kitu tu iko ndani and tulianza na kusema setting boundaries is to allow what you want in your space.
Mhm. Mhm. Mhm.
So niliset boundary na nikasema ni hivi na ni hivi.
Mm-hmm.
Yeah.
So you never listen to those people.
Okay, at sometimes I was listening and that's why I was at a point to go for food and beverage.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But again something ikakataa and then there is this inner feeling inakataanga na ukikuwa na kitu inakataa kabisa, listen to that inner feeling.
Mm-hmm. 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 What about you, Cynthia?
So siwezi kumbuka sahii nikiwa mkubwa hivi because I know what I say no ni no. But I can remember nikiwa pale hivyo primary, unajua kuna some relatives huwezi sema hapana.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
So it was my cousin, tunakuanga hivi my best friend.
Mm-hmm.
Inaitwa Calvin.
Mm-hmm.
So Calvin akaniambianga tuende tukaibe pears.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Saa you know huwezi sema no, then hapo una hata kuna mwenye tu huwezi unashindangwa tu kumwambia hapana ni vibaya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The moment tulienda kuiba tukashikwa na wenye peers, tukafunganishwa hapo until usiku ikafika.
Mm-hmm.
Juu tulikuwa tunaulizwa namba za wazazi tunasema hatuna.
Mm-hmm.
Tulikuwa tunadhani tukisema hatuna tutaachiliwa, but eventually we had to give out the numbers.
Mm-hmm.
Since hiyo siku nichapwe.
Mm-hmm.
Ai. Hey.
What did you learn from that?
Hey, to say no even to some relatives, some friends.
Mm-hmm.
Kuna huyu beshte tu anaweza kuambia, cheki we tuende tufanye hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So many times mimi like, nimeshaikuwa na mabeshte wengi wenye wanatumianga drugs. Wako like, unajua ukitumia siku moja, haitakuharm ati for a lifetime.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Can you just try?
Mm-hmm.
Uko like, no. Juu usha, hiyo ni kitu umesema I will never do.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hapo ikanifunza wizi ni vibaya, I will never steal, and kusema no.
Mm-hmm. Thank you so much. Beatrice, ni nini hiyo ulifanyanga?
Imagine, mi sina event yoyote.
Hauna?
Mm-mm.
So you always listen to your gut and your feeling.
Mi nilikuwa na
Unafanya venye gut yako inataka.
okay, like mi huenda nipate experience ndo nijue next time kama nitaambiwa niende ndo nitaenda ama sitaenda.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So mi like nikiambiwa like sijaienda.
Mm-hmm.
But first of all inalingana na place naambiwa, si ndio?
Mm-hmm.
But mi kwa hizo event zote past life mi huenda, after kuenda ndo najua kama next nikiitwa nitaenda ama sitaenda. So all mi yeah.
Huwezi sema ulifanya kitu mbaya.
Unasemanga yes.
Hizo vitu mbaya ndo zimeniteach at least sahii I can't repeat them.
Mm-hmm. Mm-hmm.
After nimefanya kitu mbaya ndo nirealize, oh, I did it.
Mm-hmm. Can you just sema example moja ya kitu yenye ulifanya kwa event yenye ulienda na hutawahi enda tena? Just use one example yenye tunakumbuka.
Zenye nilienda obvious sahii haziko hizo tu mabash za watoto watoto hizo, like hizo bash mtu ako class 8 tunaenda mabash, like unajua tu ni ile tu peer pressure.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo ni kitu ilikuanga high school, obviously siwezi rudi high school. Vitu cause nilifanya high school zimebaki huko, so ni kitu siwezi repeat tena in life.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni kitu imeni strengthen.
Mm-hmm.
I know how nikifanya hivi at least hata watoto wangu nitakuwa nawaambia mkienda shule avoid such kind of people.
Mm-hmm. There are some parents wenye wanachagulianga watoto course ama pia wanakwambia you're supposed to be married by this person and at this year ukifikisha 21 unafaa kuolewa na huyu mtu na huyu mtu, and because you don't want that, you want to set boundaries and to say no to your parents. How can we set and say no without kuwaumiza?
Unajua tunaambiwanga the power, communication has a lot of power.
Mm-hmm.
When you sit down with your parent na muongee tu clearly, you tell her the reason why you want to, you're insisting to ya kukaa na huo mtu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lazima tu like you just have to talk clearly.
Mm-hmm.
Not in a way ya kumwonyesha like kenye unaniambia siwezi fanya, si mzuri, like unajua, but you have to talk clearly.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unamwambia tu I appreciate for your concern, najua you love me and you're so concerned that mimi kwenda kwa ule mtu ita cause such things.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
But for me, I'm also big enough to decide on my own.
Mm-hmm.
Yeah, ni ile tu kutalk tu clearly, usimuoffend, but I understand.
Mm-hmm. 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 What about you, Cynthia?
Me I would say one thing, sijai kuwa na hiyo like, though nishaipitia hapo, my mom, there was a time after nimemaliza form 4, I used to have this young man.
Mm-hmm. Uh-huh.
So my mom alisema no because you know like niliambiwa you can't, huwezi zaliwa huko, upate mtu huko, na uoleke huko bado. So I had to say like aisema no, afu you know, unajua tu wazazi wanakuanga ile like huwezi kuwa na hii tribe, you can't have this tribe, and nikasemanga hey, it's okay.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata
How did it end?
Me
Ilimalizia aje hapo?
Si like mi niliacha tu juu hata ikuanga ati ni ile like unajua sasa unapatanga some places you are so close with someone hadi rumors zinaanza kwenda, unaona kale kasichana kama Mama Cynthia kako na kijana fulani, but nyi hata hamko huko serious. So mzazi akaniambia, "You know what, huwezi kuwa na huyo," alikuwa anaitwa Derrick, "huwezi kuwa na Derrick because unaona yeye si Mkikuyu and stuff." Nikamwambia hata ikuanga serious, but sijai kuwa na hiyo like ati mzazi ana make a decision ama anakuambia usifanye hivi ama usifanye hivi.
Ehe. Ndio tusaidie mtu mwenye ako hapo nje. Ni wewe una feel ni vipi huyo mtu anaweza fanya, anaweza set boundaries bila kuumiza watu wenye anapenda?
Kwa mzazi. I just echo Fardosa's words. You just communicate, communication. Because kuna ile mzazi saa zingine unapatanga hadi unapata wazazi wengine wanataka kutafutia partner, unamwambia mi hadi in fact huyo taste yangu inakuanga hii na hii. Like juu hutaki huyo mtu, just have to say the negative. Like kama yeye anakuanga hivi, kama ni mrefu, wewe unasema mi nataka watu wa short, nini wanakuanga hivi wazuri, mi napenda mtu mweupe. Si ataona huyo si mweupe. Si like in a way like yenye tu utamuumiza kama mzazi.
Swali ya mwisho na ni ya utani. Do you think wewe unatumianga communication skills?
Yeah, like si ndio because utapata tu mzazi ako like kama ni Mr. Pius. Tuna Pius ni mrefu, ni mchocolate hivyo.
Eh, unatakanga hivyo?
Like hata ukimwambia hapana si Pius, ataanza kuambia unaona venye anakuwa na macho mzuri. Unaona venye kichwa yake iko smart, story kama hizo. So you have to make something yenye ataona enyewe kama anataka mtu mweupe, Pius si mweupe. Yeah, that way.
What about you, Pius?
For me, it depends with what kind of advice that parent is giving. So I ask iwe ufike mahali useme no. By the way, wanasema wazazi huwa wanaona mbali. So mzazi akisema Mr. Q uniletee such a kind of a girl or a boy, it means ameona kitu from that. Unajua wazazi, they are elderly, so they know what is right and what is wrong. And again, it depends with you. Like me, mzazi alishaniambia nisimpelekee Mluya. Hiyo ni kitu alishaniambia because tumekaa na Luhya land and you know their behaviors, you know how they are behaving, how they are doing. So
And what about siku inakujanga, you can't control your heart, mwenye itapenda ipende Mluhya, what will you do?
Now the
Upate tu hiyo heart yako inakwambia huyu na ni huyu na ni huyu na ni huyu, what will you do about it?
yeah. Then that there kitu utafanya ni Mungu tu sasa aingilie. Because we are being told good wife and good husband, they come from God. Parents anaweza kataa, but again we listen from God. What does God says about this and this?
Ehe.
Yeah.
Na wewe Maina?
Hatukatai kama wazazi wanaona mbali, lakini hata kama wakionanga mbali, mi nikiwa na mtu huwezi kuja kuniambia ati nisioe huyu. Juu ni mimi nitateseka baadaye. Unaona roho yangu ndo itaumia nikienda labda nitapatana na jangili ingine na huko. Alafu sasa huyu labda ndo alikuwa ubavu wangu ule ule Mungu alisema ni ubavu, unaona? So yes, tuna respect lakini pia unamconvince hapa hivi mathe, huyu ndo wangu. Unaona? Juu tu pia mapenzi ni yenyu wawili, wazazi hakuna mahali hawatakuwa.
Hawatakuwa, yeah.
Just using 30 seconds, nataka kuuliza hivi, kushaifika time ukapenda kuplease watu sana ukajisahau?
Of course, iko.
Siku gani? Ni nini ulifanya?
Ni mingi.
Ehe, moja tu, sema tu moja.
Just pass. Hiyo pass.
So what about you, Cynthia?
Yeah, pale hivyo nikiwa high school when I was a game scouting. Nilikuwa na watu nakuja kama hujavaa uniform, like mniambia ni leo tu nini, but baadaye nakuja kulawama inabaki kwangu kutoka kwa walimu wa sports and stuff.
Hebu come again.
Kuna time ulijipata unataka kufurahisha wengine ukajisahau, ukasahau, ukajisahau kwa vile unajua nikifanya hivi nitawafurahisha but behind the scenes mimi peke yangu ndo nitaumia.
Obviously, in high school, when I was a prefect, you will do things to hide them, you will do things to make sure ya kwamba umewaficha. You know, as a prefect ulikuwa na wale wazuri na wale wabaya. But again, inabaki kwako, shida inabaki kwako.
Ehe. What about you, Fardosa?
Mi pia same scene, prefect kuhide watu, but then still kujifanya bingwa, kupiga kaf kaf, kuonyesha mi ni mkubwa hapa. But unajua mtu huchomeka.
Ehe.
Yeah.
Thank you so much. Word ya mwisho mwisho, one second, one second.
Mine is just to say thank you for inviting us. And that's all I have.
Thank you for inviting me. Actually, I hope umelearn something.
I'm privileged.
Set your boundaries.
Boundaries should be there. Yeah.
Thank you so much, guys. And remember, self-care is the most, most important thing you can do to yourself. My name is Wambui Nyokabi. Until next Monday. Bye-bye.